Kuna watu wamekufa kwenye maendeleo, kwenye kufanya maendeleo wamekufa, na ili wauishwe upya ni lazima akubali kugeuzwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ingie ndani yao, afanye makao ndani yao, alafu achilie uzima. Mikono yako iachiliwe uzima, nyayo zako ziachiliwe uzima. Chochote unachokifanya duniani kiwe na uzima. Lakini ikiwa wewe hautaki kugeuzwa na Roho wa Bwana, hautaki kujiachilia mbele za Bwana, Roho wa Bwana aingie ndani yako, mambo yako yanaweza kuwa ni marehemu, yamekufa, yamekufa. Kila unachokifanya kinakufa, biashara inakufa, familia inakufa, watoto wanakufa, maendeleo yanakufa. Uyaoni, unashika fedha ni kweli, lakini hufanyi maendeleo. Unashika hela nyingi kweli, lakini huwezi kujenga, huwezi kununua kiwanja. Nini maana yake? Wewe kuna vitu viko kwenye maisha yako vimekufa. Ni lazima ukubali kugeuzwa na Roho wa Bwana ingie ndani yako ili viwe hai, vipewe uzima, vipewe uzima.